Wakati mwingine mtazamaji mpendwa, na kualika katika kipindi Tumaini 33 Jerife Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini, ikitangaza kutoka Tabata, Dar es Salaam. Sina shaka ujambo na upo mbele ya runinga yako ukitazama Tumaini TV, hususan kipindi hiki ambapo tunazungumza kuhusu ibada ya huruma ya Mungu, Divine Mercy.
Yes. Yes.
Na kama kawaida niko na dada Areta Leonard Simon studio hizi. Yeye ni wa kutoka parokia Mtakatifu Ambrose IPTL jimbo kuu la Dar es Salaam. Lakini kwa namna ya pekee kwa mara nyingine tuko na Baba Don Nandi Padre Didas kutoka jimbo Katoliki la Sumbawanga. Karibu sana baba.
Asante sana, nashukuru sana. Na mimi nafurahi sana.
Na mtazamaji, basi kama utakumbuka tumekuwa tukikueleza au ukifundishwa iwe na Areta au na mababa hawa kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendana au yanayohusiana na ibada ya huruma ya Mungu. Kwa hivi leo Baba Nandi yuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia saa takatifu.
Saa takatifu, yes. Saa takatifu. Yeah.
Holy hour.
Saa takatifu.
Na nikualike basi uwe nasi hadi tamati ya kipindi hiki, na bila shaka tutaanza kwa sala. Baba, karibu sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Maria Mtakatifu, mama yetu wa huruma, Mtakatifu Maria Faustina, Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tuombee. Utuombee. Amina. Baba Nandi, karibu sana.
Na Asante sana.
Karibu tena Katika kuyubili ibada ya huruma ya Mungu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alimfundisha na kumfunulia Mtakatifu Maria Faustina kwa miaka 8.
Asante.
Katika zile channel za ibada ya huruma ya Mungu ndani yake pia kuna saa takatifu. Tunaomba utufundishe kuhusu saa takatifu. Saa takatifu kwenye Biblia Bwana anasema nini? Saa takatifu kwenye na devotion. Devotion ya Moyo Mtakatifu na devotion ya huruma ya Mungu. Baba, karibu.
Asante sana. Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii ili tuweze kuieleza hiyo saa takatifu ambayo ni pana, ina pande mbili kama shilingi yenye pande mbili, kama sarafu inakuwa na pande mbili, kwamba saa ya Bwana wetu Yesu Kristo kutokana na matokeo haya mawili, ina maana kwa Mtakatifu Margaret Maria Alacoque wa Moyo Mtakatifu wa Yesu na Mtakatifu Sister Maria Faustina wa Sakramenti Kuu wa Ekaristi Takatifu. Unapoitazama saa takatifu kwa kupitia ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunaangalia hasa Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa katika mateso katika bustani ya Getsemani, mlima wa Mizeituni. Na kwa upande wa Mtakatifu Maria Faustina ni ile saa 9 alasiri Bwana wetu Yesu Kristo alikaa msalabani kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Sasa ile saa 9 ndipo alipoitoa roho yake au alipoisalimu roho yake au alipokata roho. Kwa hiyo ile saa ni ya pekee sana, na Bwana Yesu mwenyewe aliita saa ya huruma kuu. Saa ya huruma kuu. Kwa Mtakatifu Margaret Maria Alacoque kwamba Bwana Yesu alipokuwa Getsemani akisali, aliporudi kuwatazama watakatifu waliokuwa wamewabeba, Mtakatifu Petro, Mtakatifu Yakobo na Yohane, mara zote tatu alikuta wamelala.
Na Bwana Yesu basi alikuwa hata na waambia kwamba ni kama wameshindwa kukaa hata saa moja, kukaa hata saa moja.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo katika matokeo ya Bwana Yesu kwa Mtakatifu Maria Faustina, hasa tokeo la pili na la tatu, ndipo aliposema, alipoagiza swala la kusali kuanzia saa 5 mpaka saa 6 usiku.
Mhm. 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 Mhm.
Okay.
Saa 5 mpaka saa 6 usiku kila Alhamisi. Yenyewe ni kila Alhamisi, sio kila siku, ingawa unaweza ukasali sasa kila siku, lakini wakati ule alimwambia sasa kila Alhamisi kusali kuanzia saa 5 mpaka saa 6 usiku.
Okay. Mpaka saa 6.
Kwa hiyo ikawa lengo ni kama kufidia ile saa walioipoteza Watakatifu Petro, Yakobo na Yohane, kwa kuwa walikuwa wanalala.
Mhm.
Yeye Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa wakati ule, unajua, akiwa bustani ya Getsemani, alikuwa hasa kwa kutafakari yale yanayokuja kisaikolojia yalimuumiza sana Bwana Yesu.
Mhm. Mhm.
Ndio maana hata kimwili, kibiolojia akaingia mwilini na kusababisha hata kupasuka mishipa ya damu. Ndio maana tunaambiwa akatoka jasho la damu kutokana na yale maumivu aliyokuwa nayo, akitafakari mateso ambayo yanakuja yatakayompata.
Jasho la damu.
Kwa hiyo hata aliwabeba Watakatifu Petro, Yakobo na Yohane wamsindikize na washirikiane naye, ingawa alikwenda umbali kidogo, wao wakawaacha kama hatua kadhaa, lakini basi alitaka wawe pamoja katika kusali.
Mhm. Mhm.
Sasa hawakusali. Ndio maana anapomtokea Mtakatifu Margaret Maria Alacoque kwamba akaagiza hiyo saa ili ni kama tunatekeleza, tunalipa ile saa waliopoteza mitume, na hiyo ni kuisali mbele ya Yesu wa Ekaristi, yaani usiku huo, kwa sababu bahati nzuri watawa wanapokuwa katika konventi zao, nyumba zao, wanakuwa na chepo, wanasali.
Mhm.
Lakini pia anaagiza, kwa sababu alitaka tangaze ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, anamwagiza. Kwa hiyo na hiyo ni sehemu ya ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kusali saa takatifu. Lakini baadaye ndani ya Kanisa Katoliki kutokana na ibada kwa Yesu wa Ekaristi na kutokana na agizo hilo la Bwana wetu Yesu Kristo kwa Mtakatifu Margaret Maria Alacoque, kwa hiyo imekuwa ni sala maalum watu kusali.
Mhm.
Kwa mfano sasa hivi wanaagiza, hata Tanzania tuliwahi kuagizwa na Baraza la Maaskofu kwamba kila Alhamisi, sasa sio usiku, kutokana na mazingira. Kwa Mtakatifu Margaret Maria Alacoque wakati ule mazingira yalikuwa na ruhusu.
Yeah.
Hata chama kama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu wakati fulani walikuwa wanajaribu kufuata hivyo, hasa wengine ile Ijumaa ya kwanza ya mwezi.
Mm.
Sababu baadaye Bwana Yesu aliagiza hata Ijumaa ya kwanza ya mwezi. Kwa hiyo saa takatifu sasa ni kukaa mbele ya Yesu wa Ekaristi, kusali kwa kina katika roho na kweli, na kuongea na Kristu, kuabudu uso wake mtakatifu, kuabudu moyo wake mtakatifu, ambayo ndio, unajua moyo wa Yesu ndio kama bahari ya huruma ya Mungu, kama samaki anavyo ogelea baharini, kilindini anazama, ndivyo kwamba moyo mtakatifu wa Yesu ni bahari ya huruma ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana unaona hata Bwana Yesu mkono wa kushoto ameonyesha kwenye picha ya huruma, ameonyesha hapa kuonyesha kwamba hapa ndipo panatoka huruma ya Mungu, kwa maana sakramenti zote saba za Pasaka, sakramenti saba za imani zote zinatoka kwenye moyo wake mtakatifu, kwa ishara zile mbili za mstari mweupe na mwekundu, kwamba hapa nani.
Mm. Ndipo.
Kwa hiyo tunaposali mbele ya Yesu wa Ekaristi, kwa hiyo tunapata neema na baraka hiyo, na kama tunavyoona mkono wa kuume anabariki, maana yake kwamba baraka hizo anazobariki Bwana Yesu kama kuhani mkuu, makuhani wakuu tangu Agano la Kale, Tangu Musa, Haruni na wanawe walikuwa wanabariki kwa kutumia mkono wa kulia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo na baadaye, kwa mfano kitabu cha Yoshua bin Sira ile sura ya 50 anaongelea kuhani mmoja mkuu Simeoni ambaye na yeye aliwabariki watu. Bwana Yesu na yeye alipokuwa na paa, ile sura ya 24 ya Injili ya Mtakatifu Luka, na yeye pia aliinua mkono akawabariki. Kwa hiyo na Yesu mfufuka anapomtokea Mtakatifu Maria Faustina, ni Yesu mfufuka akitembea akija kwa Mtakatifu Maria Faustina ambaye alikuwa anasali chumbani, anainua mkono na kumbariki. Lakini basi alikuwa Yesu ambaye aliye hai mbashara. Sisi tunaona ni picha, lakini kwa Mtakatifu Maria Faustina alikuwa ni Yesu mwenyewe anayetoa baraka. Na ndio maana picha ile ina ahadi ya baraka nyingi kwa wale wanaoitumia majumbani, kwenye magari, kwenye rozali nyingine zinakuwa nazo na kadhalika. Kwa hiyo kumbe sasa hii saa takatifu kwa Mtakatifu Margaret Maria Alacoque, na sasa katika mapokeo na utamaduni wa kanisa imekuwa ni saa ya pekee ambayo mtu anaweza kufanya kila siku au kila Ijumaa, kila Alhamisi au kila Alhamisi ya kuamkia Ijumaa ya kwanza ya mwezi au Ijumaa ya kwanza ya mwezi, kukaa pale saa takatifu. Halafu kwa tokeo la Bwana Yesu kwa Mtakatifu Maria Faustina, saa takatifu inalenga kifo chake.
Okay.
Sasa hiyo ni Kalvario.
Okay.
Margaret ni Getsemani. Na Getsemani maana yake, Getsemani ni neno la Kiyahudi, maana yake kusindika, mahali pa kusindika.
Okay.
Na Getsemani iko kwenye kilima cha Mizeituni, maana yake ilikuwa wanasindika zeituni kama wanavyoweza kusindika zabibu tukapata divai, ndivyo walisindika zeituni kupata mafuta ya mizeituni. Na zamani kabla tujaanza kutumia mafuta ya alizeti, yale mafuta matakatifu kama ya wagonjwa, ya wakatukumeni na ya krisma, tulikuwa moja kwa moja tunaletewa, yalikuwa ni mafuta ya mizeituni yanasindikwa huko Ulaya.
Okay.
Lakini sasa pale Yerusalemu, mlima wa Mizeituni, kulikuwa mahali ambapo wanasindika zeituni hizo kupata mafuta.
Baba, rudi nyuma kidogo.
Sasa ndio
Umesema saa takatifu kwa Margareta Maria Alacoque ilikuwa ni
inahusu mateso ya Bwana wetu Yesu Kristu Getsemani, alipokuwa anatafakari mateso mpaka katoka jasho la damu. Kwa Mtakatifu Maria Faustina inalenga Kalvario, zile saa tatu mfululizo alizokaa kuanzia saa 6 mpaka saa 9 Bwana wetu Yesu Kristo anakata roho pale. Sasa hiyo inalenga kifo
Okay.
ambacho of course kinahitimisha kuanzia Getsemani. Unajua Bwana Yesu ile Alhamisi usiku alipomaliza karamu, usiku ule ule ndio walishuka. Yuda yeye akawa ameenda kuandaa kundi lile la kumkamata Bwana Yesu, kwa sababu alijua ataenda. Bwana Yesu alizoea kusali Getsemani. Getsemani na historia kuanzia Daudi alipotaka kuuawa na mwanaye Absalom alikimbilia Getsemani. Na Bwana Yesu alipenda sana kusali Getsemani kwa sababu ni mahali patulivu na ile mizeituni.
Kumbe haikuwa mara ya kwanza.
Haikuwa mara ya kwanza, alizoea kwenda pale. Ndio maana Yuda alijua anakosali, kwa hiyo alijua ataenda kuwachukua
Okay. Pointi iko wapi?
waende kule.
Okay.
Kwa hiyo kumbe saa takatifu ina uzito huo, inabeba kila upande, inabeba upande wa Getsemani.
Okay.
Nitaka kuelezea kwamba yani Getsemani neno hili lina umuhimu kwamba ni mahali palipokuwa wanasindika matunda ya mizeituni ili kupata mafuta ya mizeituni ambayo waliyatumia hata kwa kwa kufanya mafuta matakatifu, kuwapaka nani manabii zamani, wafalme kama kina Daudi, kina Sulemani walipakwa mafuta hayo. Kwa hiyo anasindikwa. Lakini kwa Yesu connection tunayotaka hapa ni kuona kwamba na Yesu pia alikuwa kama anasindikwa, ndio anatoka jasho la damu.
La damu.
Na sasa aliyowabeba wenyewe rafiki zake wenyewe wakawa nalala. Wakawa nalala. Ndio maana Yesu anamwambia Margaret, ile saa ile waliopoteza Petro, Yakobo na Yohane, inabidi sasa sisi tuisali, kanisa lisali. Kwa hiyo kwa kanisa Katoliki ni ya muhimu sana. Lakini na pale msalabani
Turudi kwanza kwa Margareta Father. Hapa Yesu na yeye, ile sehemu ilikuwa ni sehemu wanasindika mafuta.
Ndio mafuta anasindikwa.
Sasa tunamuona Bwana yuko pale,
Sawa kabisa.
umesema na yeye ni kama alikuwa anasindikwa, damu inamwagika.
Anasindikwa.
Hebu elezea hiyo kwanza, elezea hiyo kwanza.
Nani
Hapo umegusa kidogo Father. Hivi vitu vipya kwangu, sijui na kwenu.
ndio.
Baba, napata msisimko. Hebu hapa, kwa sababu wana moyo wengi wanatazama.
Ndio, ndio.
Naomba tufafanulie hapo.
Sawa kabisa. Okay, sawa kabisa.
Mateso ya Yesu pale Gethsemane kwanza.
Mateso ya pale Getsemani yalikuwa makubwa sana. Ni wazi hayakuwa physically, kimwili kama yale yaliyoanza
Kuanzia saa 6 Gethsemane, Kalvari.
kuanzia alipoanza kupigwa mijeredi pale Yerusalemu. Kuna kikanisa cha mijeredi na kwanza kikanisa cha hukumu na mijeredi. Kumbe kabla ya Yesu kuanza kupata mateso na maumivu ya mwili, mle Getsemani ilikuwa kisaikolojia na kiroho katika nafsi. Kwa hiyo ile crucifixion sio tu inaanzia pale msalabani, ina maana inaanzia katika fikra na mawazo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kama crucifixion inaanza pale, ndio kusindikwa kwenyewe.
Ndio maana Faustina alisema mateso aliyoteseka Bwana Yesu Alhamisi Kuu ni tofauti na mateso ya Ijumaa Kuu.
Ndio. Sawa kabisa.
Tunaenda pamoja baba, hapo hapo. Hapo hapo.
Mi sitoki mbali na hapo.
Ndio,
Hapa tunamzungumza Yesu kiubinadamu, yaani ni kama binadamu kabisa.
ndio. Ni Yesu kwa mateso anateswa kama
Binadamu.
Binadamu kabisa.
binadamu.
Kwa hiyo alikuwa binadamu kamili pale. Umungu ulikuwa kama umekaa pembeni kidogo, au unasema na mtu kweli, lakini pale wakati ule alikuwa
Ni Mungu kweli na mtu kweli. Ila sasa pale kama Masiha, manake yote yuna lazima turudi tena Kristo, neno Kristo ambayo Kiyahudi ni Masiha, Mesaya, Masiha ni mteule, ni mtumishi mteule.
okay.
Na ukisoma Nabii Isaya kuna ule wimbo wa the suffering servant, mtumishi anayeteswa, katika sura ya 42, 49, 52 na 53, kwamba atang'olewa ndevu, atapigwa, atauawa.
Okay.
Kwa hiyo ni mtumishi. Kwa hiyo kutokana na hiyo, kama mtumishi anayeteswa sasa, ndio maana alitoa mwili ule mwili anateswa. Na sengine anapoteswa kisaikolojia pia katika nafsi inaingia pia mwilini, ndio maana alitoka jasho la damu.
Jasho la damu, mishipa ilipasuka.
Mishipa ilipasuka, vinyweleo vile, na akatoka jasho la damu. Kwa hiyo ni kama pale pale Getsemani anaposhindikwa tayari safari kuna connection sasa na pale Kalvario, kwamba nani Kalvario ambayo neno Kalvario ni vizuri kujua maneno haya, au Golgotha manake fuvu la kichwa,
Okay.
fuvu la kichwa. Na pale ukifuata mafundisho, napenda mafundisho ya Mtakatifu Yeronimo Jerome, anasema kwamba pale actually ni kama kaburi la Adamu pale Kalvario. Na anaposema fuvu la kichwa maana yake ni fuvu la Adamu. Ndio maana yeye alipenda kuchora msalaba Mtakatifu Jerome, msalaba alafu Chini ya msalaba anaweka fuvu kwamba hapa alizikwa Adamu ambaye ni mwakilishi wetu sisi sote.
Anaikaga fuvu.
Ndio maana neno bin Adam ni neno la Kiarabu na Kiebrania, kwamba mwana wa udongo. Adamu manake udongo. Kwa hiyo binadamu kwamba sisi ni wana wa Adamu, wana wa udongo.
Udongo.
Kwa hiyo kichwa kile cha Adamu kinatuwakilisha sisi wote wanadamu. Na Kristo kusulubiwa pale na anamwaga, askari anamchoma longino kwa mkuki. Injili ya Yohana ile sura ya 19 mstari wa 34, damu na maji vinamwagika hapa kwenye fuvu kuosha ili fuvu. Lakini kwa kuwa ni kaburi la Adamu, kwenda kumsafisha na Adamu, maana pale Kristo akashukia kuzimu, anamshukia Adamu kwa ajili ya kwenda kumwokoa. Kwa hiyo kile ndio maana unaona kifo kile, msalaba ule na connection ya hapa fuvu la kichwa, ndio maana panaitwa fuvu la kichwa nani, Kwa hiyo ni fuvu letu sisi wanadamu. Kwa hiyo yale damu na maji na kifo cha Kristo ndio mwanzo pale wa wokovu wetu, ndio mwanzo wa Pasaka. Kwa hiyo saa ya huruma ya Mungu pale inakamilika kwa mwanadamu, na ile damu na maji vinamwagika kwenye fuvu hili au kwenye kaburi la Adamu. Kumbuka hata ile sadaka ya Ibrahimu ambayo Mungu alimwambia akamtolee mwanae Isaka pale Moria. Moria ndio penye vilima vile vya Yerusalemu, ndio hapo hapo. Na kama alivyotumwa atoe mwanae wa pekee Isaka, ndivyo mwana wa pekee wa Mungu atatolewa pale, mwana pekee wa Maria atatolewa pale.
I see.
Na ndio maana wakati Mungu amemtuma Ibrahimu amtolee Isaka, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22, amtolee Isaka pale, unaona. Lakini baadaye alimwambia basi nimejua kwamba unanicha, basi akamwambia geuka, akaona kondoo. Kwa nini Mungu alimjaribu tu Ibrahimu? Alijua kwamba sadaka ya Isaka isingeweza kuwakomboa wanadamu, ila ni kivuli kinachoanza mwana wa pekee huyu wa Ibrahimu akatolewe pale sadaka, lakini ndio maana namuonyesha kondoo.
Okay.
Lakini baadaye ndio maana unaona tena Mtakatifu Yohane katika sura ya kwanza mstari wa 29 na wa 36 anawaonyesha wanafunzi wake na wafuasi wake kwa Yesu alipokuja anawaambia, behold the Lamb of God, kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu. Kwa hiyo atakayekuwa mwana kondoo wa Mungu, na ni pale pale Moria, ndio Kalvario, ndipo Yesu atakuja kukamilisha saa yake ambayo kwa kifo sasa ndio saa kwa huruma ya Mungu sasa ni
Kwa hiyo ina maana lile tendo lililofanyika wakati wa Ibrahimu kwenye Agano Jipya ndio linakuja kufanywa na Yesu.
exactly. Sasa Yesu ndio analikamilisha.
Ndugu mtazamaji, ulikuwa unayajua haya?
Ndio anakamilisha, na ndio utamu wa mambo haya. Sasa kanisani, sababu ya muda mfupi hatuwezi kuyaeleza kwa kina.
Okay. Kuyasema yote.
Baba eleza hapa.
Ndio maana nashukuru Tumaini Media kwamba pale ndio anakamilisha. Unajua huruma ya Mungu, divine mercy, kuanzia dunia ilipoumbwa, huruma ya Mungu ilikuwa inawaelekea wana wa Israeli, wana wa Yakobo, kuwatengeneza kama taifa. Kwa hiyo unapoongelea Agano la Kale, huruma ya Mungu ilikuwa inaelekea wana wa Israeli. Lakini katika Agano Jipya huruma ya Mungu inatoka kwa wana wa Israeli. Kristo anaikamilisha kwenye saa takatifu ya huruma ya Mungu, saa ya neema, anamwaga neema kwa kifo chake. Manake na Yesu alimchezea au Mungu alimchezea shetani kama tunavyochezea mitego tunayotega, kwa mfano tunapotega panya. Kwa hiyo na Mungu alimtega, msalaba ulikuwa mtego wa Mungu kumtegea shetani, kwa sababu shetani alijua kwamba msalaba ule kama chombo cha kumdhalilisha, kwa sababu wakati ule msalaba au mti ulitumika kuhukumu, hukumu ya kuhukumu wale watu ambao walikuwa wahalifu, walikuwa wamehukumiwa kifo Kufa kwa kudhalilishwa, kwa kuaibishwa, uchi kama Yesu nani. Kwa hiyo shetani alijua anammaliza Yesu kwa mtindo huo wa kumdhalilisha. Maana yake neno la Mungu mahali linasema amelaaniwa aangikwae mtini. Hata Mtakatifu Paulo anarudia maneno hayo kwamba amelaaniwa aangikwae mtini. Ni kweli sisi kwa dhambi zetu, kwa maovu yetu, bila Kristo tulikuwa tumelaaniwa kuangikwa mtini, kuuawa.
Naam, baba, tutaendelea hapo. Mtazamaji mpendwa, kipindi Tumaini 33, ibada ya huruma ya Mungu. Leo tunazungumza juu ya saa takatifu na mafundisho yanatolewa na Padre Didas Nandi kama ambavyo unatutazama hapa ndani ya kipindi hiki. Pate mapumziko mafupi, baada ya hapo tutaendelea. Naam, mtazamaji mpendwa, tumerudi na ndiyo baba, ulikuwa ukiendeleza pale, amelaaniwa yule
Karibu.
Ndiyo, aangikwae mtini.
mtu, Ndiyo.
Kwa hiyo mtego aliotegewa shetani alijua kwamba anammaliza Kristo kama alivyowamaliza Adamu na Eva kwa kuwadanganya kula matunda ya mti ule, ambayo matunda yale mti ule ulikuwa na sumu, na ile sumu ikaleta mauti kwa Adamu na Eva, na hivi na sisi kwa kuwa ni bin Adamu, wana wa Adamu, na sisi tukapata laana hiyo hiyo ya kifo, kama alivyomwambia kwamba we ni udongo na udongoni utarudi baada ya kula yale matunda. Lakini shetani hakujua kwamba sasa mti wa msalaba ni mti utakaoleta matunda ya neema, matunda ya huruma ya Mungu. Sakramenti zote ni huruma ya Mungu.
Yes.
Kanisa linazaliwa pale kutoka kwenye moyo wa Yesu. Watakatifu kama Mtakatifu Ireneo, Mtakatifu Yohane Chrysostom, Mtakatifu Agustino, Baba Mtakatifu Benedikto walifundisha hilo sana, wanalifundisha kwamba pale msalabani kama Adamu alivyolazwa usingizi, Mungu akachomoa ubavu akatengeneza mwanamke, na Adamu akaamka akafurahi, akasema sasa huyu ni nyama ya nyama yangu na mifupa ya mifupa yangu. Sasa ndivyo sasa na pale msalabani Kristo analazwa usingizi wa mauti, ili kutoka kwenye moyo unaochomwa pale na Longino inatoka damu na maji, ndivyo anatengenezwa mwanamke mpya anaitwa kanisa.
Ndio maana anaitwa mama kanisa.
Ndio maana anaitwa mama kanisa. Na kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, Mungu anapomwadhibu shetani kwamba nitaweka uadui kati yako na yule mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, ndio sasa nani unaona kwamba mwanamke huyo ni sehemu mbili, kwamba sehemu ya kwanza mwanamke huyo wa kumponda shetani ni Mama Bikira Maria kwa sababu ya kumzaa Kristo mkombozi.
Okay.
Na mwanamke wa pili ni Mama Kanisa kwa sakramenti 7 za kanisa, sakramenti za Pasaka. Kwa hiyo pale msalabani zinamwagika. Kumbe shetani akadanganyika kwamba alivyodanganya Adamu na Eva kwenye mti ule wa mauti uletao mauti, wenye matunda ya mauti, wakachuma, wakala sumu, wakafa. Sasa Bwana Yesu analeta mti wa uzima na unakamilishwa na ile saa ya huruma kuu pale msalabani, kwamba wale waliokula wakafa, sasa wanakula matunda ya uzima. Ni mti wa uzima wenye matunda ya uzima uletao uzima. Kwa hiyo sasa, kumbe shetani aliyedanganyika kafikiri anamaliza Yesu kifo cha aibu uchi pale, sasa kajidanganya mwenyewe. Mpaka leo tunavyoongea, shetani hawezi kuona msalaba hata siku moja. Na mtu yoyote aliyepagawa pepo au mwenye majini, utakapomwonyesha msalaba atageuka tu, hawezi kuona. Leo msalaba, kama ninavyosema panya, kuna ule mtego wa panya, ndivyo hivyo ni mtego wa shetani ambao kutokana sasa, ndio maana sasa msalaba unafumbata. Na sasa pale Kalvario Ile saa ya huruma ya Mungu inabadili mwelekeo wa huruma ya Mungu ambao Agano la Kale ilikuwa kwa ajili ya kuandaa, kutengeneza taifa takatifu teule, ambalo hata Musa Mungu anamwambia kwamba waambie wana wa Israeli wao watakuwa taifa kubwa, taifa teule, na watu watashangaa kwamba hili taifa lina Mungu karibu. Sasa pale Kalvario ile huruma ya Mungu inatoka kwa wana wa Israeli kwa Yesu kuanzia pale msalabani na ile saa ya kifo cha Bwana Yesu. Sasa huruma inaenda duniani kote. Ndio maana nimefika na hapa Tumaini Media. Na kutoka tena hapa Tumaini Media ni kama Kalvario nyingine inakwenda sasa Tanzania nzima.
Mbali zaidi.
Tanzania nzima, ili watu wote waijue hii saa ya huruma kuu, saa takatifu, saa ya neema, ambapo moyo wa Yesu ulifunguka kumwaga huruma ya Mungu kwa ajili ya watu wote, kumwagia pale kwenye fuvu la kichwa na kaburi la Adamu ambalo ndo kaburi letu, maana sisi wote ni udongo, kwa ajili ya kutusafisha na kututakasa. Ndio maana wale watakatifu wa zamani karne ya 3 ya 4 kule Roma, kwenye makatakombe, walikuwa ndiko wanafanyia ibada, kwa sababu walikuwa waruhusiwi, dini ya Kikristo ilikuwa haijaruhusiwa kwa wafalme wale wakorofi na wakatili kama Nero. Kwa hiyo ilibidi Wakristo wao wanasali kwenye mandaki, na walikuwa wanapenda kuchora saa ingine msalaba, au chini kuna mwanamke ameweka chungu au ndoo, kwamba kutoka kwenye moyo wa Yesu ile damu na maji ni kama ndio sakramenti zenyewe. Yule mwanamke ambaye ni mama kanisa anachota kwa ajili ya kutunywesha, kwa ajili ya kutulisha, kutugawia, ili sisi wote tupate hiyo huruma ya Mungu kwa njia ya sakramenti mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana sakramenti zote saba ni huruma ya Mungu.
Okay. Ya Mungu, okay.
Kwa hiyo sasa tunapokwenda kwenye hii saa takatifu ya huruma kuu ya Mungu ni ya muhimu sana, kwamba ndio maana tunaona kwamba zile channels tano, mifereji ile mitano ya huruma ya Mungu. Mifereji ya kwanza miwili ni ya mwaka 1931, matokeo ya Bwana Yesu kwa Mtakatifu Maria Faustina. Ile ya pili unakuta mwaka 1935 tarehe 13 14, anaongea juu ya Rozari, Rozari ya huruma.
35 na 14 Rosari.
Lakini ukiona saa takatifu alimtokea mwaka 1937, ilikuwa Oktoba mwaka 37. Kumbuka kwamba mwaka 38 ndio anakufa mwezi wa 10 huo huo tarehe
Alifariki mwezi wa 10, Oktoba 5.
Okay.
5. Kwa hiyo
Faustino,
Yes.
Faustina.
Yes.
Kwa hiyo katika ile mifereji ama channels tano za huruma ya ibada ya huruma ya Mungu, hii ndio ya mwisho ambao Bwana Yesu anamwambia Mtakatifu Maria Faustina ili atushirikishe sisi walimwengu, ashirikishe dunia, na kama kukamilisha watu waielewe ile saa ya huruma kuu ya Mwenyezi Mungu katika kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo anapokufa, kwamba kile kifo kina thamani sana. Ndiyo maana utaona kwenye misa takatifu baada tu ya mageuzo tunaalikwa na padri, kama ni askofu au ni papa. Na papa mara nyingi misa za Kilatini anasema Mysterium Fidei, yaani fumbo la imani. Tunasema tunatangaza kifo chako, ufufuko wako mpaka utakapokuja.
kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Pale ni pa muhimu sana. Sema tunatangaza kifo chako,
Okay.
Okay.
yaani kifo kile kinatangazwa. Kwa hiyo saa ya takatifu ya huruma ya Mungu tunaona kifo cha Yesu ambayo ndio Pasaka yenyewe, ndio ufufuko wenyewe, ndio ukombozi wenyewe. Ile huruma yote imeanzia Agano la Kale, Mpaka inakuja kukamilika ndani ya Yesu. Sasa kifo cha Yesu ndio kama ni kama vile tunapofundishwa kwenye jiografia mambo ya volkano, unajua huko chini kuna zile magma na nini na nini, moto ule unakuja sasa inalipuka, na ndiyo eruption ile, mlipuko wa nani. Kwa hiyo sasa na pale msalabani kifo cha Kristo ilikuwa ni kama ndio mlipuko sasa wa ukombozi na kumlipua shetani mwenyewe asiwe na nguvu tena. Ndio maana kifo cha Kristo kimemaliza kabisa shetani. Na kama nilivyosema kwamba tunapomtega panya lazima tuwe na chambo, ndivyo na pale msalabani kifo chenyewe kilikuwa ni chambo. Shetani hakujua, alijua nammaliza Yesu, lakini ndani ya kile kifo cha Kristo ndio ilikuwa mwisho wa shetani na mwanzo wa ukombozi na mwanzo wa Pasaka na mwanzo wa kanisa. Kwa hiyo tunaposali sasa ile saa 9, na ndio maana akamsisitiza nani ile saa 9 kama tunavyoweza kuona nani nambari ile 13:20 na 15:72 na sawa kabisa.
13:20 na pia 6:48. Yes.
Kama zipo tunaweza kuzisoma.
Yes. Fine, fine, fine. Leo nashindwa kusoma. Nimezama zaidi kwenye Agano la Kale. Mtakatifu Faustina anasema hivi: Ijumaa Kuu saa 9 kamili nikamwona Bwana Yesu amesurubiwa, ambaye aliniangalia na kusema, ninaona kiu. Kisha nikaona miale miwili mieupe na miekundu inayotoka kwenye ubavu wake kama inavyoonekana kwenye picha ya huruma ya Mungu.
Sawa kabisa.
Kisha nikasikia rohoni mwangu hamu ya kuokoa roho na kujitoa mwenyewe kwa ajili ya maskini wa dhambi. Nikajitoa mwenyewe pamoja na Yesu anayekufa kwa Baba wa milele kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu mzima.
Sawa kabisa.
Na Yesu kupitia kwa Yesu na ndani ya Yesu ni muunganiko wangu nawe Baba wa milele. Ijumaa Kuu Yesu aliteseka katika roho yake kwa namna tofauti na mateso ya Alhamisi Kuu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Na ile namba nyingine unaweza ukaitusomea?
13:20 Mtakatifu Maria Faustina anasema hivi: saa 9 kamili alasiri omba Bwana Yesu anasema saa 9 kamili alasiri omba huruma yangu hasa kwa maskini wa dhambi. Ikiwa tu kwa muda mfupi utajizamisha mwenyewe kwenye mateso yangu, hasa katika kutekelezwa kwangu, katika kutekelekezwa kwangu wakati wa uchungu.
Kutelekezwa.
Hii ni saa ya huruma kuu kwa ulimwengu mzima.
Sawa kabisa.
Nitaruhusu kuingia katika uchungu wangu wa kimwili. Katika saa hii sitakataa chochote kwa roho ambayo inaniomba kwa sababu ya mateso yangu makali.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Nyingine
Namba ile 15:72.
15:72. Yes. Bwana Yesu anasema hivi: nakukumbusha binti yangu kwamba mara nyingi unaposikia saa inagonga saa 9 alasiri, jizamishe kabisa katika huruma yangu, ukiabudu na kuitukuza. Omba nguvu yake isiyo na kifani kwa ulimwengu wote, hasa kwa maskini wa dhambi. Kwa maana wakati huo huruma ilifunguliwa kwa kila roho.
Sawa kabisa.
Katika saa hii unaweza kupata kila kitu kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine kwa kuomba. Ilikuwa ni saa ya neema kwa ulimwengu wote. Huruma ilishinda haki. Binti yangu, jitahidi uwezavyo kusali njia ya msalaba katika saa hii kadiri ya majukumu yako yatakavyokuruhusu, na ikiwa hautoweza kusali njia ya msalaba, Walau ingia kwenye kikanisa kwa kitambo kidogo, uabudu Ekaristi Takatifu, moyo wangu upo ambao umejaa huruma. Na ikishindikana kuingia katika kikanisa, jizamishe katika sala ya huruma hapo utakapokuwa, ikiwa tu kwa ufupi. Ninadai ibada kwa huruma yangu kutoka kwa kila kiumbe, lakini zaidi kutoka kwako Faustina, maana kupitia kwako nimetoa uelewa mkubwa zaidi wa fumbo hili, fumbo la imani.
Sawa sawa kabisa.
Tuambie Kilatini tunasema Mysterium Fidei.
Na anapoalika kwamba fumbo la imani, Kiswahili padi tunasema fumbo la imani.
Ehe. Ehe.
Sasa tunasema mysterium fidei.
Mysterium Fidei.
Fides maana yake imani,
Sasa.
Okay.
mysterium maana yake fumbo la imani.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru mama aleta hapa alivyotusomea juu ya saa.
Ndio.
Anaanza na saa, anamwambia Mtakatifu Maria Faustina hiyo saa na uzito wa hiyo saa, na kwa nini hiyo saa, na tunapata nini kutoka kwenye hiyo saa. Ndio maana nasema ikigonga, mara ikigonga hiyo saa, saa 9 alasiri, yaani ina maana katika saa zote, saa zote sawa ni za nani, ni za muhimu, lakini hapo ni kwamba itukumbushe tusijisahau, na ile saa inataka tutafakari, tutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana lengo la kutafakari kile kifo na ile saa, kwa sababu hiyo saa kwa Maria Faustina kama nilivyosema inalenga kifo. Inalenga kifo. Lakini pia tunaitwa kutafakari kwa kina, yaani sio kuchukua juu juu kile kifo. Ndio maana hata tunaposali nina wasiwasi kwamba watu wengi sasa hivi wanasali hiyo saa 9 na kadhalika, kutokana na vipindi mbalimbali ambavyo tunafundisha kwa njia ya vyombo hivi vya habari au kwa njia ya vitabu. Lakini sasa sio katika ule uzito. Bwana Yesu anarudia kwa Mtakatifu Maria Faustina kuonyesha uzito wa hiyo saa, na hiyo saa sasa inabeba historia yote ya ukombozi, kwa sababu historia ya ukombozi kabla ya Yesu kama nilivyosema inapitia kwa wana wa Israeli, lakini kwa Yesu sasa ni mwanzo. Kwa hiyo Yesu ni mahali ambapo historia ya ukombozi kwa wana wa Israeli inaishia, lakini kwa dunia ndio mwanzo.
Ndio mwanzo.
Sasa inakwenda kule. Sasa watu hii saa inapogonga saa 9 tutafakari kwa kina katika roho na kweli, tuungane na Kristo kuona thamani ya yale mateso, kwamba thamani ya yale mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ni kwa ajili yetu sisi wanadamu. Na ndio maana lazima tusali kwa unyenyekevu mkubwa, tusali kwa imani kubwa. Mara nyingi hao watakatifu, kwa mfano Mtakatifu Margaret na Mtakatifu Maria Faustina, mara nyingi mbele ya Yesu wa Ekaristi walikuwa wanalala kifudifudi, na kuna maana ya kulala kifudifudi kuanzia Agano la Kale. Ilikuwa ni tendo la kuonyesha unyenyekevu wa hali ya juu kwamba sisi si kitu. Tunaona hata katika ibada labda ya nadhiri za daima za masista, ibada ya ushemasi, ibada ya upadirisho, ibada ya uaskofu, unaona kuna kulala chini, kuna kulala chini, kwamba unakufa ili uzaliwe upya, uwe kiumbe kipya. Sista pale anapolala anajichinja, ingawa watu wanapiga makofi pale, itakiwa kulia, maana yake pale unajichinja ili uzaliwe upya, to be born again, kuzaliwa upya.
Litania ina okay.
Na ile inaonyesha kwamba unaachana na dunia, Unaanza kuishi maisha mapya yale Paulo anasema kama tumefufuka pamoja na Kristo, tutafute ya mbinguni aliko Kristo, tuyaangalie ya mbinguni. Tuyaangalie ya mbinguni, Tusirudi huku nyuma.
Tusirudi tena.
Lakini ndivyo hivyo kwa wakfu wote, tuna wakfu wa ubatizo na kipaimara. Tunapakwa mafuta ya krisma kwenye ubatizo, kwamba tunaanza safari ya Ukristo kama wanafunzi na wafuasi wa Kristo anayetupeleka kwa Mungu. Unaona, na katika kipaimara Roho Mtakatifu anatuimarisha kuwa maaskari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hii saa ya huruma ya Mungu tunaposali tunaingia kwa kina, na tuingie kwa kina. Mtakatifu Agustino anafundisha kwamba mara nyingi watu wanafanya safari za kiroho au za kawaida za utalii. Watu wanakwenda mbugani kushangaa wanyama kama tembo, simba, nyati, twiga, au watu wanaenda milimani kushangaa mawe, milima, miti, mapango, au baharini au ziwani. Watu wanajaribu kutafakari ile beauty, ile glory, utukufu au uzuri au maajabu. Lakini Mtakatifu Agustino anasema kiroho mtu anatosha aingie moyoni mwake kuna kitu kikubwa kuliko wanachotafuta watalii, kuliko tunacho tafuta kwenda kuona uzuri wa ziwa ama wa milima ama wa misitu, kwamba ndani ya moyo wa mtu kuna Mungu. Kumbe inatosha, ndani ya roho ya mwanadamu kuna kitu kikubwa. Sasa kwa saa hii takatifu inataka kuturudisha kwamba ndani kuna kitu kikubwa kuliko wanachotafuta watalii, kuliko hata tunachotafuta kwenye hija. Hija namba moja ingekuwa ndani ya moyo wa mtu,
Okay.
ndani ya roho ya mtu kuna Mungu. Sasa ile saa takatifu Yesu anataka sasa tukutane na huyo Mungu, kama Mtakatifu Agustino anavyosema kwamba kila mtu arudi ndani ya nafsi yake. Unajua Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanijengee tabernakulo, yani kibanda, hema la kukutania. Ndio maana liliitwa tent of meeting, hema ya kukutania.
Tent of meeting.
Wakiwa na shida, wakiwa na matatizo, walikuwa naenda pale. Na Musa ndio, wengine walikuwa waruhusiwi kuingia ndani, kulikuwa sanduku la agano. Kwa sababu wakati ule nani ilikuwa tujapata sakramenti kama za kuungama na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa inabidi Musa aingie mle nani ndani ya hema kuwaombea. Wengine walikuwa nasali kwa nje. Kwa hiyo Mungu anasema waambie wana wa Israeli wanitengenezee hema nipate mahali pa kukaa nao. Kwa hiyo leo hema ni moyo na roho zetu. Kwa hiyo tunaposali saa ile saa 9, saa ya huruma ya Mungu, ni saa inayotuleta kwamba sisi sasa Mungu hawezi kama alivyomwambia Musa tengeneze hema. Sasa hema la Mungu ni roho zetu, ni mioyo yetu. Hapa ni pagumu kupaelewa kidogo kwamba roho zetu sasa ndio hema. Ile saa isipoingia rohoni mwetu, mateso ya Kristo asipoingia rohoni mwetu. Na ndio maana utaona hata katika tokeo kuanzia la Margaret hata la Faustina, yani Bwana Yesu ni kama alikuwa analalamika kwamba yani mimi nawapenda wanadamu, nataka kutoa nani natoa upendo wangu. Na unajua huruma maana yake upendo. Yani ni wafafanulie watu kwamba huruma ya Mungu ni nini? Huruma ya Mungu ni upendo katika matendo.
Oh yes.
Ndio maana ya huruma ya Mungu, upendo katika
Katika matendo.
Katika matendo.
matendo. Kwa sababu watu wanaweza kuzungumza upendo kwa mdomo, kama vijana wanavyoweza kudanganyana wa kike na wa kiume na kupenda kama pipi, kama chokoleti, kama sukari, kama asali, lakini baadaye wanakimbia. Watu wanakimbia wake zao, wanakimbia wazazi wao, watoto wao. Kwa hiyo divine mercy is love in action. Love in action. Na pale msalabani unaona action ya Kristo msalabani.
Action.
Ambao sasa na sisi tukiingia ndani ya nafsi zetu na roho zetu, tukakutana na upendo huo ambao ndio divine mercy, loving mercy au merciful love. Kwa hiyo na sisi wenyewe ndio yale matunda tumewapata kama wale social saints. Papa Benedicto wa 16 Ratzinger alipenda kusema kwamba the social saints, Eucharistic saints are social saints, yani watakatifu wa Ekaristi ni watakatifu wa jamii. Matendo ya huruma kama Mama Teresa, kama Mtakatifu Martin de Porres na watakatifu mbalimbali wakina Padre Pio ambao tayari walielewa maana ya kuweka upendo katika matendo, ili na ndio maana unaona kuna matendo saba ya huruma ya Mungu ya kimwili, matendo saba ya huruma ya Mungu ya kiroho, lakini ndio hiyo hiyo kutafsiri upendo katika matendo, kitu ambacho ndicho tunachotakiwa sasa, kwamba yote haya tunapoambiwa habari ya huruma ya Mungu tunayatafakari, lazima tumwige sasa Kristo, tuyaishi sasa na sisi kwa kugawa huo upendo katika matendo.
Na kiroho.
Na Papa Francisco alipokuwa anatualika kuadhimisha ule mwaka wa huruma ya Mungu 2015, 16 kwenda 16, aliandika waraka mzuri sana aliyoitwa Misericordiae Vultus au Vultus Misericordiae, yaani vultus ni uso, misericordia ni huruma. Sasa
Uso wa huruma ya Baba.
kwamba aliandika hivyo kwamba umepatia vizuri kabisa kwamba Yesu ni uso wa huruma ya Baba.
Uso wa huruma ya Baba.
Na anasema kabisa kwamba Bwana Yesu kila alichofanya kilikuwa kina reveal, kinafunua, kinadhihirisha huruma ya Mungu. Alipohubiri, alipofufua, alipofufua wafu, alipoponya viwete, alipoponya viziwi, bubu, alikuwa ana ni uso wa huruma ya Mungu.
Wa huruma ya Baba.
Ndio maana kuna mahali alisema ukiniona mimi umemwona
Baba.
Baba yeye alimwambia Filipo, manake Filipo alisema kwanza alianza Thomas.
Tuonyeshe Baba.
Thomas anasema tutakufuataje hatujui njia? Akamwambia mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Kweli na uzima.
Filipo naye akasema basi tuonyeshe Baba, yatutosha. Sema Filipo, umekaa na mimi siku zote hizo hujamuona Baba? Aliniona mimi, amemuona Baba.
Amekwisha muona Baba.
Kwamba matendo yote ya Kristo yanamfunua Baba.
Okay.
Kwa hiyo huruma ya Mungu inamfunua Baba, upendo wa milele wa Baba.
Okay.
Kwa hiyo na sisi pia ndio hivyo tunaalikwa sasa kuwa na ibada, kuwa wamisionari wa huruma ya Mungu, kwa sababu kile kifo na sisi tunakibeba katika ubatizo na katika Ukristo wetu. Na sisi tunabeba kile kifo, tunaibeba ile saa pia ndani ya kifo cha Kristo.
Baba, kabla tujaendelea, Bwana Yesu pia alimwambia Mtakatifu Maria Faustina kwamba ni roho chache sana zinazotafakari mateso yangu kwa hisia ya kweli.
Na ndio sawa kabisa,
Nimekumbuka ulivyosema pale Kalvarini yalikuwa mateso, mateso.
ndio
Sasa nimekumbuka Bwana Yesu pia alimwambia Maria Faustina ni roho chache sana zinazotafakari mateso yangu kwa hisia ya kweli.
ndio sawa kabisa,
Ehe. Swali, narudi nyuma, narudi nyuma baba. Swali.
ndio
Swali tunaweza kulipeleka kipindi kijacho.
Sawa.
Mtazamaji mpendwa, na kuacha na kiu ya swali hili.
ndio
Leo tuishie hapa, bado tutaendelea kusikia mafundisho kuhusu saa takatifu katika kipindi kijacho.
ndio.
Ehe.
Pamoja nami tuko na Padre Didas Nandi, Don Nandi kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga, na yeye basi kwenye utume kule ana majukumu mengi mengi. Siku nyingine tutapata nafasi ya kufanya kipindi kuongea naye yeye tu kama yeye na majukumu yake. Lakini basi pamoja na dada Reta Leonard Simon kutoka parokia Mtakatifu Ambrose IPTL Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi ni Gauden Sierra, shukrani kwa Kemeki Makali na timu nzima ya Tumaini 33 hapa Tumaini TV. Baba, tufungie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi, tunashukuru kwa zawadi ya kifo chako ambayo imekuwa tunda la Pasaka, tunda la ukombozi. Na kwa kipindi hiki Mwenyezi Mungu, tunaomba watu waendelee kutambua thamani ya kifo chako msalabani, ambayo thamani ile ni ndio wokovu wetu sisi, ndio chimbuko la kanisa letu, chimbuko la utakatifu, chimbuko la neema na baraka na huruma yote ya Mungu. Tunaomba yote hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Asante Yesu.
Tumaini Media, watie moyo nduguzo.
Amina.